Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia, ikiwa leo ni siku nyingine, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kuendelea kutoa somo na kuwapa watu waweze kujifunza na kujua dawa mbalimbali. Basi leo nimekuletea mwendelezo wa masomo haya ya tiba asilia kama ilivyo ada katika chaneli yangu ya Dr. Mtitu. Tunapata masomo mbalimbali kupitia chaneli hii ya Dr. Mtitu. Basi kwanza kabla ya kuendelea, kama wewe bado hujanijua na hujanifuatilia humu YouTube ama kwenye mitandao yangu mingine, basi kwa hapa YouTube naomba uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuweka notification on ili uweze kupata mwendelezo wa masomo ya tiba asilia ambayo nitakuwa natoa kupitia chaneli hii ya Dr. Mtitu. Dr. Mtitu anapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Namba zangu za simu ni hizo hapo ambazo unaziona hapo kwenye video yako au kwenye video hii pembeni mkono wa kushoto. Basi hizo ndo namba ambazo unanipata muda wowote na kuanzia masaa yale ya kazi asubuhi mpaka saa 2, lakini pia namba hizo zinapatikana WhatsApp. Sasa leo nataka nikupe faida na matumizi ya dawa zifuatazo. Hapo unapoziona hapo, hizo ni dawa za bara. Hizo ni dawa za bara ambazo zinatumika kwenye tiba mbalimbali ikiwemo mvuto, ikiwemo kusafisha mwili, ikiwemo maradhi mbalimbali. Sasa leo nataka nikufundishe dawa zinazoitwa samba. Kule Tabora au kule Mwanza zinaitwa samba. Hizi samba ni dawa ambazo zinaingia kwenye mivuto ya mapenzi. Dawa ambazo zitakusaidia kwenye mvuto wa mapenzi. Dawa ya kwanza utachukua kalilila, utachukua mliliwa, utachukua itinginya, utachukua chababila, utachukua mwenda, utachukua igoangulu. Hizo zote utakuwa unachanganya. Utaweka mwanukulo hapo, lakini pia utaweka dawa inayoitwa msekelia au mayanzani. Msekelia au mayanzani utaweka humo, lakini pia utaweka kalimikamwe ya unga. Kalimikamwe ya unga utachanganya humo kwenye mchanganyiko ambao nakutajia hapa. Utakwenda kuchanganya dawa zako zote, lakini pia usisahau kuweka mpapa. Usisahau kuweka dawa inaitwa mpapa. Changanya kwenye mchanganyiko wako, uchanganye vizuri, uchanganyike vizuri. Samba hii utaitumia kuoga, kupaka kwenye mafuta na kuchoma. Katika mchanganyiko huo ongeza dawa inayoitwa kasela, ongeza dawa inayoitwa mkwegu, changanya kwa pamoja zote. Lakini pia ongeza dawa inaitwa mkunganilwa au mwepesi. Changanya hizo dawa zote kwa pamoja. Kisha utachukua mafuta yafuatayo na yenyewe yachanganye kwa pamoja. Chukua mafuta ya rosemary, sio rose, rosemary. Lakini pia chukua mafuta ya saji, chukua mafuta ya minti, changanya kwa pamoja. Na chukua dawa hii, mchanganyiko huu uliochanganya kwa pamoja huu wa dawa za unga, chota kidogo, weka kwenye mchanganyiko wa hayo mafuta, uwe unajipaka. Hiyo ndio itakuwa samba ya kupaka. Lakini pia hii nyingine ambayo ya unga ambayo imebakia huku baada ya kuchota kidogo kuweka kwenye mafuta yale aina tatu, saji, minti na rosemary, utachukua unga uliobakia, utakuwa unaoga asubuhi na jioni. Utanuia kupendwa. Kama una matatizo na ndoa yako au na mahusiano yako, nuia kusikilizwa, kusamehewa, lakini pia kupendwa zaidi na mpenzi wako. Nuia na majina yake unayokusudia. Lakini pia usisahau unapokuwa unajipaka pia uweze kunuia ili dawa ziweze kwenda kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hii utakuwa unaoga hii ya unga, lakini pia yale mafuta ambayo umechanganya na unga wa dawa hii kidogo utakuwa unajipaka mara baada tu ya kutoka kukoga. Na pia unapokwenda kukoga, nuia nilokuambia, taja majina yako. Dawa unaroga kwa kuinuia.
Hakuna dawa ambayo itakwenda kukusaidia hususani dawa za spiritual work bila kunuia, kutia nia. Kwa hiyo dawa inabidi uiongee na iweze kusikiliza na ifuate kile ambacho unakiambia. Unasema mimi, unataja majina yako, mimi fulani fulani nahitaji hivi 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 hivi. Mimi fulani fulani nahitaji kusikilizwa, kupapatikiwa, kwa sababu tumeweka mpapa humo ndani, kazi yake kupapatikia. Lakini pia unasema mimi nataka kuonekana, tumeweka itinginya ni nyekundu, popote inaonekana. Ukiweka popote rangi nyekundu inaonekana. Lakini pia tumeweka masebelo ni ya njano, popote inaonekana. Kwa hiyo nahitaji kuonekana, nahitaji kusikilizwa. Utasema nahitaji kuliliwa, kwa sababu tumeweka mliliwa na kalilalila. Nahitaji kuliliwa. Nahitaji kuchekewa, kwa sababu tumeweka msekelia. Dawa hizo zitakusaidia sana kwenye samba ya mapenzi. Wewe ambaye unahitaji dawa, unahitaji tiba, karibu ofisini kwetu Dar es Salaam Gongo la Mboto, na kama upo Dar es Salaam basi fika Gongo la Mboto. Kwa waliopo nje ya nchi, nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mnaweza mkatumiwa kwa kupitia magari ama usafiri wote ambao unafika huko ambako ulipo. Kama upo Kenya, magari yanafika. Kama upo Marekani, ndege zinafika kupitia DHL Company. Tunaweza kukusafirishia dawa zako inshallah. Tukutane katika masomo yajayo. Mwenyezi Mungu awazidishie rahema.